Moja. Mchungaji ana kibarua gani? Atapewa oda na Mungu. Mzee wa kanisa atakuwa na kibarua gani? Atapewa oda na Mungu. Mashemasi watapewa oda na Mungu. Sikiliza hiyo itakusaidia.
Yeremia 14:10 anasema,
Kuna wakati msimtajitaji tu shetani kila saa, shetani, hakuna cha shetani. Tabu yenu iko ninyi na Mungu mmefarakana. So
Bwana waambia watu hawa hivi, hivyo ndivyo walivyopenda kutangatanga, hawakuizuia miguu yao,
Hawakuizuia miguu yao, ndiko tulikoishia.
basi Bwana hawakubali.
Basi sasa Mungu akikukataa, watu wa Mungu, Mungu akikukataa, kuna mtu yote atakusaidia? Mungu akikukataa, omba sana, sikiliza, itakusaidia. Hebu kidogo, ili usisahau, Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 25. Naomba uelewe kisa cha mtu aliyekataliwa na Mungu, uelewe, itakusaidia hii, ili ukome kuomba kitu ambacho hujawahi kuweka akaunti pale.
Samueli wa kwanza 2:25. Samueli wa kwanza 2:25.
Mukome kuingia kwenye akaunti ambazo benki ambazo hamjawekeza. Mumenielewa watu wa Mungu? Soma.
Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu.
Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu.
Lakini mtu akimkosa Bwana,
Unajua tafsiri ya hukumu ni kutenga kati ya kweli na uongo, ni kutenga tu, ni kitu kidogo tu. Tafsiri ya hukumu, neno hukumu ni kugawanya, ni kutenga.
Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea?
Mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea?
Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao.
Basi inatosha. Sasa unajua watu wa Mungu, wakati mwingine Mungu wakati unapopitia. Sasa turudi pale kwenye Mithali. Turudi pale kwenye Mithali 1:26. Hebu anzia 22 kidogo itatusaidia. Kidogo itatusaidia.
22.
Ndiyo.
Biblia inasema,
Wanaoandika andika 22 hata 28. Twende.
enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga,
Enyi wajinga. Jamani, mmetoka pale zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama haoni. Mpaka hapa bado tunaendelea na ujinga.
na wenye dharau kupenda dharau yao,
Wenye dharau kupenda dharau yao.
na wapumbavu kuchukia maarifa?
Wapumbavu huwa wanachukia maarifa. Yaani kila utakachosema wanasema, ile fungu tafsiri yake sio hiyo. Nakwambia tafsiri yako ni moto tu. Tuendelee.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Jamani, Mungu anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nimewamwagia roho yangu
Mungu anasema nitawamwagia roho yangu.
na kuwajulisheni maneno yangu.
Angewajulisheni maneno yake.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu,
Anasema kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu, hakuna mwenye muda wa kuangalia. Shauri la Mungu mkalibatilisha.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Hamkutaka maonyo yangu,
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
nami nitacheka siku ya msiba wenu.
nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Unajua wakati mnafikiri mnapiga magoti sana, yule wa Yeremia yuko pale mstari wa 11, hujatusomea. Rudi pale kidogo uiunganishe. Ninarudia tu. Pastor anapokuombea, mzee wa kanisa anapokuombea, atapewa oda gani? Mstari wa 11.
Yeremia 11
14, 11 pale.
14:11 anasema,
Ndiyo.
naye Bwana akaniambia,
Bwana akamwambia mchungaji, mtumishi, mzee wa kanisa yote yule,
usiwaombee watu hao wapate heri.
huyu mtu ni mshenzi, hujawahi kuona mwaka wa 8, huyu baradhuli mkubwa, usimuombee apate heri. Ndio maana mnakuja kila mnapoingia magotini ndipo mnaona tabu inaongezeka. Tulishagusia siku ya Jumatano nilipokuja kwenye maombi. Niliwakwaza kweli ili mkome kuja kwenye maombi. Huwezi kuja kijambazi, lazima kuja kwenye maombi. Maombi yenyewe hutubu. Mhubiri 5:2 inasema usiseme maneno ya ujinga. 5:2 utasoma Mhubiri. Wewe endelea pale ulipokuwa. Nani ilikuwa kwenye Mithali? Tenda kazi anastahili posho lake. Haleluya.
Amina.
Sasa walipogundua hilo haraka sana Yesu, njooni hapa tusije tukazidiwa hapa, nani sijui wakija wakachukua si makuhani wakati ule. Turudi pale kwenye kisa cha Marko sasa 12:41. Ilibidi wakae ili waangalie posho zao.
Marko 12:41 anasema,
Na kwa sababu aliyewaagiza wanafunzi kwamba posho zenu mnastahili, ilibidi mtoa posho akae karibu na pesa. Haleluya watu wa Mungu.
amina.
Sasa tumuite kamishna wa TRA, hatujui. Tuendelee kidogo.
Naye akaketi kuelekea sanduku la hazina,
Akaketi kuelekea sanduku la hazina ili apate fedha nafikiri za kuwalipa vijana wake hapa.
akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku.
Akatazama jinsi watiavyo fedha zao pale.
Matajiri wengi wakatia mengi.
Matajiri wengi wakatia vingi pale.
Akaja mwanamke mmoja mjane maskini,
Akaja mwanamke mmoja mjane na alihakikisha ni nani na nani wanaotoa. Sasa hebu tulia kidogo.
akatia senti 2.
Sasa najua baadaye huenda mkaniuliza kwa nini Biblia inasema sadaka zako unapozitoa usipige panda na iwe siri, mkono wako wa kushoto usijue.
Baadaye msije mkaniuliza maswali hayo. Sasa hapa Yesu ilikuwa wazi mno, kweli si kweli? Wengi wanasema kwa nini sasa baadaye mashemasi wanahesabu sadaka wanajua Mwakalindile ametoa ngapi na Sala ametoa ngapi? Sasa kwa Yesu ilikuwa wazi mno, kwa maana wanaohesabu. Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Na kwa hiyo basi swali hilo baadaye nitakuwa hutaniuliza. Tuendelee.
Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatoa senti 2,
Ilikuwa wazi sana mikononi mwa Yesu, kiasi cha nusu pesa.
kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake.
Sasa hakutaka kuongea na watu, akamwambia jamani, sasa unajua tunaotegemea nitakiwa nafikiri 20,000 20. Kwa sababu katika Marko sura ya 10:28 mpaka 29 na 30 anasema Yesu alimuuliza, Petro alimuuliza Yesu akasema, tunao tumeacha vyote tutapata nini? Anasema aliyenifuata mimi akawepo kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atapata mara 100 na kisha uzima wa milele. Sasa zile zilikuwa zinatakiwa na wanafunzi wamekaa, mheshimiwa, si ndio tunachukua sasa hivi? Maana alisema hapa duniani na kisha uzima wa nini? Kwa hiyo ilikuwa ni lazima watendakazi hawa walipwe. Wakakaa pale, wakakaa kwa nyuma, lakini mwalimu anaendelea mbele. Sasa endelea.
Anasema akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia,
Kaita wanafunzi wake. Akawaambia, mkubali mkatae nawaambia.
huyu mjane maskini
Wanafunzi wake anawaambia huyu mjane maskini.
ametia zaidi kuliko wote waliotoa katika sanduku la hazina.
Kwa hiyo kulingana na Yohana 17:14, nitakapowaambia nendeni, na hata Mathayo anasema mimi nimewapa neno lako, mtakapoenda kufanya kazi ya Injili mjue kuna watu watatoa kitu ambacho ni ziada, si chenyewe, na kwa sababu hiyo sio sadaka bora. Sema amina kama unanielewa. Na hapo ndipo tunatafuta sadaka iliyo bora, si bora sadaka. Sadaka iliyo bora haitoki kwa wingi, inatoka kwa maipasavyo kutolewa. Na kwa sababu hiyo watu wa Mungu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Baadaye ilileta shida kati ya makuhani na Mafarisayo. Kumlipa Yesu hata mshahara alikuwa hapati. Jana jioni tulizungumza juu ya watendakazi walivyotoroka kazini kwa ajili ya matengenezo ya pale Nehemia aliyozungumza. Sasa sikiliza, Yesu alikuwa anapata mshahara wapi? Sikiliza, itakusaidia. Kitabu cha Luka sura ya 8. Yesu alikuwa anapata mshahara wapi? Nataka muone, alafu muda mfupi tuone fedha zenu namna zinavyotumika na namna wengi mtakavyokuja kanisani na kuomba Wasabato, maombi kujibiwa ni ngumu kwa ajili ya mfukoni.
Luka sura ya 8.
Yule kijana tajiri, wokovu ulipotelea wapi? Semeni mfukoni.
Mfukoni.
Mfukoni. Lakini tajiri mwingine anaitwa Zakayo katika Luka 19, yeye aliokolewa kupitia mfuko, na mtu mwingine aliokolewa kupitia sadaka tutamzungumza, ambaye ni Kornelio. Soma pale mstari wa kwanza Luka 8.
Luka 8 mstari wa kwanza.
Soma pale. Tunasoma kwa nini? Tunataka kuona sasa Yesu, wewe ulikuwa unalipwaje? Ulikuwa unapataje fedha?
Ikawa
Ndio.
baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Alipokuwa akizunguka katika vijiji na mijini, miji pale alikuwa akihubiri na alishakorofisha kitendo cha kuwakosoa matajiri ikawa ni tatizo. Na leo ukishamwambia mwenye fedha, wewe ni mnafiki, fedha unazotoa, oh, amenuna. Unajua sasa fedha zako usisumbue nazo watu. Kama una fedha ungejenga kanisa hili wewe tu peke yako. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Onyesha uwezo ulio nao kwa utukufu wa Mungu. Wekeni hazina mahala ambapo nondo hawatafanya nini. Sasa nawaambia tukufa mtakufa, ninyi sio sana, lakini sasa msizitoe pia kwa ajili ya uoga kwamba tutakufa.
Hawataharibu.
Yesu pia hapendi hivyo. Toa kwa upendo. Endelea.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Walikuwa pamoja naye? Ndio. Wakaponywa.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode,
Majina ya wachache ilitajwa pale. Aliyetokwa na pepo saba. Sasa Yohana mkewe Kuza. Kulikuwa na mawakili, wake za mawakili walikuwa wanamtumikia Yesu Kristo.
na Suzana,
Sasa mawakili wanapata fedha, lakini mke angeleta kwa Yesu.
na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Sasa unaweza kuelewa? Inaonekana Yesu hakuwa analipwa kwenye mfuko wa kanisa la awali. Alikuwa anapata kwa watu ambao wanaelewa kazi anazozifanya. Na haswa hivyo ni wale waliokuwa na shida, na alikuwa anawahudumia na wanawahudumia, anawahudumia. Sasa kitu ambacho kitatuua watu wa Mungu, wokovu wetu unapotea hapa kwenye Matendo sura ya 10 sasa pale. Sasa hebu muone mtu fulani wa nje atakavyookolewa kwa njia ya mfukoni. Je, wokovu uko mfukoni? Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza Biblia inasema, palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia,
Ndiyo. Sasa palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio. Huyu ni akida, askari wa kikosi. Inaonekana ukimfuatilia sana ni Mrumi. Endelea.
mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Mtu mtaua ni mchaji wa Mungu. Unajua tabia ya mtu mchaji? Tabia ya mtu mchaji. Naomba mtu mmoja agusie kidogo tu tabia ya mtu mchaji. Tulimgusia katikati ya juma, lakini ndio maana tunakwenda hivyo. Na kisa ambacho itawapa shida, hamjui kichwa cha somo ni nini, na tutakwenda tu hivyo. Sikiliza. Mtu mchaji, Zaburi 128 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wewe baki pale, mwingine asome. Mchaji wa Mungu, mtu mchaji wa Mungu, familia yake ikoje? Uwakili katika familia, uielewe hivyo. Soma pale.
Zaburi 128 mstari wa kwanza anasema, heri kila mtu amchaye Bwana,
Ndio. Jamani, kuna heri. Kornelio aligundua jambo hili. Heri kila mtu amchaye Bwana. Kumcha Bwana niseme ni chanzo cha maarifa. Maarifa ambayo Adamu na Eva walipoteza pale Edeni. Masomo haya mtayakuta kwenye YouTube, mtayaona ni tulipofundisha nini kilicholiwa pale Edeni, utaikuta pale. Endelea.
aendaye katika njia yake.
Aendaye katika njia zake,
Taabu ya mikono yako hakika utaila,
taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na hapo kwako pia kwema.
utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao
Unajua ni mwanaume huyu anaambia mkweo atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako,
nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni
wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Tazama we mwanaume, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Bwana hakubariki toka Sayuni,
Sasa Mungu angekubariki kutoka Sayuni,
uone uheri wa Yerusalemu
uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, na
siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
waone wana wanao. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kama hiyo haitoshi, twende pale kwenye sura ya 10 pale, tuendelee pale chini. Faida ya pili ambayo unaipata kama mtu wa maombi na mtu anayejitoa.
Anasema
Huyu mtu alikuwa mtaua,
mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi
Sasa akaona katika maono wazi wazi,
kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia,
ilikuwa kama saa 9 mchana. Kitu gani kinamfanya malaika mpaka wanakuja? Sasa utaielewa pale.
akamwambia Kornelio.
Akamwambia Kornelio,
Akamtazama sana,
hivi ingelitokea leo wewe unatokeza mbele ya Mungu, Mungu angekwambia nini? Angekwambia jambazi baradhuli, mwaka wa 7 huu nimekupa nini na wewe umenipa nini? Sasa hebu tuende kwa Kornelio, ilikuwa tofauti.
akamtazama sana, akaogopa, akasema,
Akamtazama sana, aliogopa sana, akasema kuna nini Bwana?
kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu
Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa
Hebu Mungu atakukumbuka kwa lipi unapokwenda kumwomba wewe siku zote za maisha yako? Nataka baadaye muda mfupi utaelewa kwamba hakuna haja ya kumwomba Mungu, kwa sababu usiombe kama hujawekeza. Nilisema usiende benki kama huna akaunti, na usisimame kwenye ATM wakati unajua akaunti yako haisomi. Utakaa na kadi bure mama. Na siku hizi ukiingiza pale mara tatu inamezwa. Na dawa yenu niliona kumezwa na samaki kama alivyomezwa na ninyi mnamezwa kweli kama nini. Na tafsiri yake mnaishi kwa shida katika dunia hii, na mbinguni hamna dalili ya kwenda, na inaonekana hamna utajiri, hamna maisha mazuri, na mnawakasirikia watu wakishakuwa na kagari unasema Freemason. Na ninyi mnafuu mngelikuwa Freemason kuliko ni kunungunika hapa. Nafuu mara 10 nakwambia. Endelea.
basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Akamwambia peleka watu Yafa. Akamwita Simoni aitwaye Petro.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simioni, mtengenezaji wa ngozi.
Sasa unajua kisa hiki mnakielewa, lakini kwa kufupisha kisa hiki utakuja kushangazwa kwamba mitume hawa 12 malaika hajawahi kumtokea hata mmoja wapo, isipokuwa mtu huyo mnaowaona ni wapagani, watu wasiofaa humu nje. Sasa unajua kisa cha kufurahisha. Jifunze, linganisha kisa hiki na naokolewa huyu kwa kujitoa kwake. Na ninapofanya huduma zangu za kimishonari nina watu ambao hata sio Waadventista wa Sabato ndio wanaopigania kazi hii. Hata hizi maiki mnazozishika, hizi maiki ninayoishika, usifikiri tu nimeishika tu. Ni fedha za watu ambao hata hamwajui na hata huenda, lakini Mungu atawaokoa kama wale pale msalabani, kama Bwana unikumbuke. Na alimkumbuka saa zile zile, lakini za kimsabato anaitoa kwa mpaka tubandikane majina pale. Wale ambao wametoa wasema wanatufanyia kitu ambacho si uungwana, na wasipotoa ulivyo mpumbavu ndio uungwana.
Sifa ya mpumbavu naomba nikusomea kwenye Mithali 18 mstari 10 mstari wa 8. Mithali 10 mstari wa 8, sifa ya mpumbavu. Na ili ujue, Roho Mtakatifu ametukumbusha, tulitaka kuona sifa ya mpumbavu, alafu unapotoka leo ujue wewe ni mpumbavu.
Mithali 10 mstari wa 8 anasema, Mithali 10 mstari wa 8,
Kama una tabia hii wewe ni mpumbavu.
aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo,
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo.
bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
Sasa kama kuna watu wenye maneno mengi, kila kitu mnataka kufananisha na lesoni. Wacha kubabaisha wewe. Nakwambia hivi, shetani hababaishwi, atakupiga kiberiti tu. Na kwa sababu umefuata, kwa sababu moto wa jehanamu haujawekwa kwa binadamu yoyote isipokuwa kwa shetani na malaika zake. Sema amina. Sasa ninyi mnauwahi, mnautaka sana. Na mtakoma, mtakoma watu wa Mungu, mtakoma. Sikiliza, itakusaidia. Vitu vingine kwenye maisha haya watu wa Mungu iko wazi. Sasa nahitaji mtu fulani ambaye atatoa zaka yake hapa leo. Nahitaji watu wawili watakaotoa zaka na sadaka. Tuko sawa sawa? Naomba watu wawili waje hapa watakaotoa zaka yao na sadaka. Nitakuonyesha zaka hiyo na sadaka unatoa wapi wewe, njoo. Watu wawili. Na nikisema watu mnaelewa katika semina hii ni wanawake au wanaume. Nikisema watu, na wale ambao hawakuwepo ndio hawatakuja. Na wanaume dunia hii kuwatambua ni tabu kama nini? Sababu wote wanawake na wanaume wanavaa suruali. Na hamshtuki kwamba wakati wa kwenda kwenye haja mtatofautisha tu. Haya, wamekuja hao. Sasa unajua mama, mlivyo wapumbavu mnakuwa wajeuri pasipo sababu. Na hata shetani anasema mimi sikumfanyia Mungu hayo. Hayo ni ninyi mmeamua wenyewe. Endeleeni tu. Mtajuta kuitwa Sabato. Mtaleta sauti zenu nzuri nakwambia. Mtakoma. Hata chura wanaimbaga jamani, ila muwapage amina. Hata chura wanaimbaga. Sasa haya, watu fulani wa saba waje hapa. Watu fulani 6 7 hivi. Watoto haya, watoto walio macho waje hapa wote. Hawa tuwafanye zaka na sadaka. Watoto walio macho waje hapa. Watoto ambao mnaweza mkaja, kila mtu achukue watoto wake kama 10, kama mtakavyojisikia, chukua wa kwako ambao nitawahesabu kama zaka na sadaka. Na pasta uone kwa nini watu wako maombi hayajibiwi. Utaombea watu mabaradhuli hatari, na kumbe hatari hatari hatari. Unaweza ukachukua mzee kama 10 pale. Unaweza ukachukua kama 10, kama fungu la 10 lisemavyo. Basi 10 10 tu, 10 10 tu. Watoto kama 10 itakuwa imetosha. Ninyi mnaweza mkarudi, wengine mnaweza mkarudi wanangu. Hebu tuwachambue tu ili fundisho lieleweke. Wale tubaki na 10 10 tu. Wengine mnaweza mkawaomba tu. Basi wanangu, mnaweza samahani kwa wale ambao mtarudishwa, msikasirike. Kwa wale ambao mtarudishwa msikasirike. Tuna fundisho sisi ambao ni wadhalimu wa Mungu, tuna kesi yetu tunataka kujifunza hapa. Basi tumepata 10. Na kwa sababu hiyo sasa shemasi mmoja akae pale. Shemasi mmoja akae pale apokee hizi sadaka na zaka hii na sadaka. Na mchungaji basi ataendelea kukagua walio jicho la kanisa ili basi tuweze kuona kwamba wakija sio sijui utaombeaje sasa. Sasa wewe hapa kwenye hii asilimia zako 10 ulizo nazo utaigeuza kama mara mbili kwa maana ya zaka na sadaka. Katikati yenu mtaamua mmoja wapo awe baradhuli kabisa, ila hatukuombei uwe hivyo. Mungu akushindie kwa unabii huu. Sasa nani atakuwa baradhuli? Ambaye atakuwa anatoa zaka peke yake na sadaka hatoi. Ni nani atakayechagua? Lakini hautakuwa hivyo. Huyu ameamua. Basi asante. Na tutegemee kama atakuwa hivyo. Kwa hivyo huyu mzee yeye atakapoanza kutoa sadaka ili aelewe fundisho hili, yeye atakuwa anatoa zaka peke yake, sadaka anapeleka anapopajua. Sawa sawa jamani? Aha. Huyu atazuia sehemu ya 10, alafu tutakuwa na fundisho lingine, watoto msiondoke. Amen. Sasa tunahitaji kwenda kutoa sadaka. Mzee sasa toa zaka na sadaka. Ina maana utapeleka viwili viwili. Tuko sawa sawa baba? Karibu. Tunapeleka zaka na sadaka na wewe utapeleka, utafanya vile ulivyo kusudia moyoni mwako. Maana Biblia inasema kila mtu analipwa kulingana na ulivyo. Ni Wakorintho wa pili 9:6 inavyosomeka hivyo, si ndio? Ile tutaisoma baadaye. Twendeni kwa habari ya zaka na sadaka. Masi viwili vile vyote vimeibiwa. Karibu kwa matoleo baba.
Ni muda wa kutoa. Haya, toa ndugu, mtakavyoimba. Haya, huyu ametoa zaka peke yake, tulisema hatoi yeye sadaka. Mzee yeye anatoa zaka na sadaka. Nataka ujifunze. Kwa hivyo katika zile sifa zetu tuligundua huyu hapa amesema kiukweli nimekubali aliyenipa ni Mungu. Na ili kuepushana kero na ninyi wachungaji mnatusumbua, chukua hata hiyo fungu la 10. By the way, ninachosoma ni fungu la 10. Hii habari ya zaka sadaka mimi sielewi, sitoi. Aha, utajuta hapo mbele, wewe tulia. Sasa ameshatoa hiyo. Ila huyu mzee amesema mimi natoa, mtoaji ni Mungu. Jambo la pili nasema hata hivyo namrudishia sifa na utukufu kwa matoleo. Amina watu wa Mungu. Aha, tumeshaelewana pale. Wangapi wameshaelewa fundisho? Basi ikiwa imeeleweka unaweza ukawarudisha au baki nao, baki nao tu, baki nao tu. Sasa wewe utabaki. Sasa hivi sasa tunageuka. Naomba mzee wa kanisa usimame. Utuelekeze unataka kutuchangisha kitu gani hapa ili fundisho lieleweke. Tuchangishe kwamba ni makambi, sio unataka kujenga, unataka kuleta nondo, unahitaji nini, unahitaji mchanga. Karibu kwa kutuchangisha chochote ambacho tunahitaji ili hawa jamaa watuwakilishe makundi mawili ndani ya kanisa. Baba
Changia kwa ajili ya majengo.
anahitaji kuchangia kwa ajili ya majengo. Amina watu wa Mungu. Sasa huyu kama kawaida yeye hatoi, ila huyu anatoa. Karibu mzee. Mzee anahitaji na nini jamani? Wewe unatoa nini? Unaweza kusogeza watoto wako hata kule. Moja moja. Huyu akishatoa moja, wewe unatoa moja kule. Huyu baba ametoa kwenye majengo mabati tuseme. Haleluya watu wa Mungu. Huyu akasema nafuu mimi nijenge kwangu, bati zote hizo nizilete hapa. Okay. Haya, tunahitaji sasa sementi. Sementi jamani. Karibu kwa sementi. Huyu baba anasema natoa 100,000 kwa ajili ya sementi. Huyu anasema 100,000 zima kwa ajili ya sementi ngapi? Hapana, mimi nitajenga nyumba za kupanga. Sasa twende tena, tunahitaji nini tena jamani? Sasa nondo, nondo. Nondo, maana ulikoweka Bwana na moyo wako ndiko uliko kuwa. Nondo zote hapana. Amepeleka wapi? Sasa tunaendelea tena. Kitu gani tena kingine mzee kilichobaki? Madirisha. Mzee tunahitaji 100,000 pengine tena awamu hii. Huyu jamaa anasema yani wataniona nikiimba na nitakuwa nawaambia sina, lakini iko huku. Okay, twende sasa makambi tena. Twende. Huyu jamaa anasema hakuna cha makambi. Kwanza hawakemei manywele, hawakemei marangi za makucha, sitoi, wachungaji wanakula sana. Sawa. Twende tena, kimebaki nini tena? Kuna mhitaji hapa. Tunataka kumsaidia jamani waliojitoa. Karibu mzee. Sasa wahitaji, huenda mtu ni tapeli hata hajahojiwa vizuri. Umpe tu hela, watu wengine waizi hapa. Baraza mmekaa kidogo, mchungaji ana taarifa, conference na taarifa. Hapana. Tulishaambiwa na conference. Jamaa ameficha huku kwa sababu hiyo. Sasa tunahitaji jamani, kuna nani hapa? Nani? Umeme. Karibu mzee, unaweza kutusaidia chochote jamani? Tunahitaji. Aha. Huyu bwana za kwake huku. Sasa tunaendelea tena. Kumbuka kwenye zile zaka hakutoa. Mnakumbuka? Hakutoa, ndio maana tumepungukiwa hapa. Kwa hivyo zimebaki hizo, na hata mke siku amekufa ndio marehemu anaangalia kuna mali kidogo zilizobaki, hii zitasaidia nini? Sasa ndio analia hapo. Basi imetosha. Sasa twendeni kwenda kwenye maombi siku za Jumatano na siku zinginezo. Karibuni kwenye maombi pale. Pastor, waombee watu wako. Unakuja kwa mchungaji awaombee sasa. Karibu. Unahitaji nini pengine kwa Mungu Baba? Watoto. Pastor mwambie, yaani Mungu anasema kumbuka ni wapi ulikoanguka. Haya baba, karibu.
Nahitaji Mungu anisamee mimi dhambi yangu na anikumbuke.
Haleluya watu wa Mungu. Pewa kama ulivyoomba, kwa sababu hazina yako inasoma hapa, credit hapa inafanya nini? Inasoma. TRA yako iko vizuri. Pewa, anapewa. Anapewa kutoka wapi? Mpeni mtoto mmoja pale. Amaki ulichokipanda ndio utachokivuna. Hasa tena unataka kuomba nini tena? Anahitaji gari, anaambiwa kumbuka ni wapi ulikoanguka. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Ndio maana wasabato inabidi mtoroke, kwa sababu hapa ilipaswa aseme Mungu naomba unisamehe, sina macho ya kuona kama Bartimayo kipofu alivyoshindwa kuona kilichomfanya awe kipofu. Yeye haombi kuhusu hicho, anataka vitu kwa nani?
Na lazima muwe kama duniani itabidi uanze kupanga mbegu ya kumrusha, ya kumpa rushwa mchungaji, upako hapo upewe, lakini jambazi la kutosha. Na Mungu anasema ulikowekeza moyo wako ndiko mahali ulikoweka vitu vyako, na moyo wako ndipo ulipo uweka. Kwa hivyo wangapi ambao mpaka sasa mnakumbuka? Na mbaya kuliko zote, huyu ataomba kulingana na Yeremia 14:7. Moja tusomee. Nataka muelewe makundi haya mawili. Na Biblia inasema kabla huyu hajaomba anapewa, maana panasoma. Huwezi kusimama kwenye foleni ya benki wakati huna hela akaunti wewe. Utaonekana kituko.
Yeremia 14:7 anasema, ijapokuwa maovu yenu yanatushuhudia,
Ndio. Sasa hawa maovu yetu yanatushuhudia, huyu anasema sasa.
lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako,
Sema lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana.
E Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi,
Anasema kurudi nyuma kwetu. Angalia, unaona na dalili ya toba lakini hajatubu. Tuendelee.
tumekutenda dhambi.
Nimekutenda dhambi,
Wewe uliye tumaini la Israeli, wewe uliye mwokozi wake wakati wa taabu.
wewe uliye tumaini la Israeli. Wakati wa taabu, kumbe mnamtafuta Mungu wakati wa taabu. Sawa sawa, ndio Wasabato walivyo. Mnafungaga na maombi mengi kweli wakati wa shida. Na dawa yenu ni moja, ndoa zilete shida. Maana ndoa ya jambazi la kula zaka lazima ilete matatizo. Kweli sio kweli? Kama unabisha muulize Eva na Adamu waligombana kwa ajili ya Sabato au zaka walikula? Utajifunza masomo haya muyafuate kwenye YouTube, mtaandika huduma ya kombeo. Ukishaandika huduma ya kombeo utaona mtiririko wake wote. Amina watu wa Mungu. Nimesemaje wote? Huduma ya kombeo. Hii huduma yani ni kombeo, mnaifahamu ile ya Daudi? Itakutwanga tu. Twende.
Kwa nini wewe umekuwa kama mtu akaaye katika nchi,
Endelea. Wewe mbona Mungu umekuwa kama mtu anayekaa katika nchi
hali ya mgeni,
hali ya mgeni? Yani wewe anazidisha maombi kweli, anasumbuka kweli na maombi anafunga. Sikiliza, itakusaidia.
na kama mtu mwenye kusafiri
Mbona kama mtu umesafiri anamwambia Mungu?
ageukaye upande ili kukaa usiku mmoja tu? Kwa nini wewe umekuwa kama mtu aliyesituka, kama shujaa asiyeweza kuokoa?
Tuendelee.
Lakini wewe Bwana u katikati yetu,
Wewe Bwana, wewe uko katikati yetu hapa kanisa la Wasabato Bwana, sisi tuko katikati.
nasi tunaitwa kwa jina lako, usituache, usituache.
Na sisi Wasabato tunaitwa kwa jina lako. Usituache Bwana. Sasa unajua Bwana, sasa Bwana anamjibu huyu ombi lake na kundi hili la kanisani pale.
Bwana akawaambia watu hawa hivi, hivyo ndivyo walivyopenda kutangatanga,
Hivyo ndivyo walivyopenda kutanga tanga, saluni za kuingia hawakuzijua, kona za kuingia hawakujua, mabaradhuli wakubwa. Twende.
hawakuizuia miguu yao,
Shida yao hawakuzuia nini?
miguu yao.
Kuna hawa jamaa wanatembea na vile vimikoba pale barabarani, anasema dada tukubadilishie rangi, amenyanyua mguu wake, hajazuia. Haya, twende.
Basi Bwana hawakubali.
Sasa Bwana hawakubali.
Sasa ataukumbuka uovu wako,
Sasa Mungu ndio atakumbuka kwamba yani kumbe unanifahamu kwa shida, lakini kwenye hii tabu ya matoleo ulikuwa unanikwepa, si ndio?
atawapatiliza dhambi zao.
Utajuta kuzaliwa na kwambia. Hapo ndipo utasikia maneno yafuatayo kitabu cha Mithali. Waweza kurudi sasa, fundisho limeeleweka. Sasa sikiliza kinachotokea, watoto wangu mnaweza mkarudi sasa. Sikiliza ni watu wa Mungu. Sasa kitakachotokea katika Biblia, neno la Mungu kuliko chochote. Maana imeandikwa waamini manabii wake na mitume wake, lakini mthibitike mioyoni mwenu. Sikiliza kitakachotokea katika Mithali 1
Mithali 1
mstari ule wa 26.
na ule mstari wa 26, Biblia inasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Ndio. Unajua wakati Mungu anakuwa hivi, mimi nami nitacheka katika siku ya msiba wenu. Sasa sikiliza.